Mambo jamani, wasomi hai, wasomi hai, kweli nikubali nyumba carpet. Wasomi hai, wasomi dada, msomi mambo, wewe ndio uko keshia. Bana, kweli nimekubali nyumba carpet jamani. Habari ndio hii jamani, dunia ndio hii, nyumba carpet. Niambie nyumba carpet jamani, carpet.
Mwenge kwenye kubwa la kapeti ya Amal Carpet yenye ubora na viwango. Hii si ya kukosa. Kuanzia tarehe 31 Oktoba hadi tarehe 5 Novemba ni siku nne za punguzo la bei Jumamosi.
Bwana, tafute carpet mpeleke ex wangu.
Oya mwamba.
Tafute carpet mpeleke ex wangu.
Tukutane Mwenge stendi mpya ya daladala ili upate kapeti litakalopendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu kabisa.
Tafute carpet mpeleke ex wangu. Dada mambo. Jambo.
Utakuwa na nyomi la kumpa mtu. Amal Carpet, nyumba ni carpet.
Peleke magari. Piga picha na mrembo. Piga picha na mrembo kwa magari. Ona mambo yashaamka ndani ya Mwenge jamani, amshaamsha. Kila mtu anatakiwa awe na carpet. Nyumba carpet, nyumba carpet. Chukulia taxi wako ulogombana naye, mpe zawadi, maisha kupatana. Nyumba carpet jamani. Mambo ndio hivyo, mambo yameiva, mambo yamshaamsha. Kila mtu anajichukulia kapeti lake anakwenda kwake. Popote kwenye shughuli, kwenye mtendo, carpet tu habari ya mjini. Kama unavyoona jamani, makapeti ndo anafungwa, kila mtu kashajichukulia kapeti lake. Kasoro wewe tu. Mnakuwa Morogoro, mko wapi, mnaomba wote mfike. Tuna siku nne tuko hapa. Tuna siku nne tuko kwa ajili yenu. Kila mwananchi atakiwa awe na carpet. Hata mlokuwa jela, pigeni simu mnaletewa makapeti. Hatuna ubaguzi. Hatuna ubaguzi. Kila mtu anatakiwa awe na carpet. Kuanzia misikitini, makanisani, hata waganga wa kienyeji, naomba mfike hapo. Huwezi kumhudumia mtu bila carpet chini. Jini shetani haamki kichwani bila carpet. Naomba mfike. Habari ya mjini, nyumba carpet. Kama hujaja tena wewe sio Mtanzania. Kama hujaja tena wewe sio Mtanzania jamani. Dada mambo. Habari yako? Karibu sana. Karibu sana. Jamani, wewe ndio uwe balozi kwa mwingine. Kama nimefika pale Amal Carpet, hakuna kipingamizi. Kila mwananchi anatakiwa awe na carpet. Wewe mwananchi uliokuwa muhimu ukae balozi kwa mwenzio, kwenda kumwambia Amal Carpet ndo kila kitu. Amal Carpet ndo habari ya mjini. Nyumba carpet. Kasoro wewe. Mambo yashaamka ndani ya Mwenge jamani, amshaamsha. Kila mtu anatakiwa awe na carpet. Nyumba carpet, nyumba carpet. Chukulia taxi wako ulogombana naye, mpe zawadi, maisha kupatana. Nyumba carpet jamani. Mambo ndio hivyo, mambo yameiva, mambo yamshaamsha. Kila mtu anajichukulia kapeti lake anakwenda kwake. Popote kwenye shughuli, kwenye mtendo, carpet tu habari ya mjini. Kama unavyoona jamani, makapeti ndo anafungwa, kila mtu kashajichukulia kapeti lake. Kasoro wewe tu. Mnakuwa Morogoro, mko wapi, mnaomba wote mfike. Tuna siku nne tuko hapa. Tuna siku nne tuko kwa ajili yenu. Kila mwananchi anatakiwa awe na carpet. Hata mlokuwa jela, pigeni simu mnaletewa makapeti. Hatuna ubaguzi. Hatuna ubaguzi. Kila mtu anatakiwa awe na carpet. Kuanzia misikitini, makanisani, hata waganga wa kienyeji, naomba mfike hapo. Huwezi kumhudumia mtu bila carpet chini. Jini shetani haamki kichwani bila carpet. Naomba mfike. Habari ya mjini, nyumba carpet. Kama hujaja tena wewe sio Mtanzania. Kama hujaja tena wewe sio Mtanzania jamani. Dada mambo. Habari yako? Karibu sana. Karibu sana. Jamani, wewe ndio uwe balozi kwa mwingine. Kama nimefika pale Amal Carpet, hakuna kipingamizi. Kila mwananchi anatakiwa awe na carpet. Wewe mwananchi uliokuwa muhimu ukae balozi kwa mwenzio, kwenda kumwambia Amal Carpet ndo kila kitu. Amal Carpet ndo habari ya mjini. Nyumba carpet. Kasoro wewe tu.